Mafia ni destination ya watalii. Sasa hivi zaidi ya 80% ya wageni ambao wanafika kwenye kisiwa cha Mafia wanakuja Mafia kwa ajili ya kuja kuogelea na huyu samaki. Huyu samaki yeye ni mkubwa, ni mrefu, na uzuri wake yeye tunamuona mara nyingi wakati anakula. Yeye ni filter feeders.
Mhm.
Yeye hali nyama, hali mtu.
Mhm.
Yeye anakula viumbe vidogo vidogo tunaita udufi, zooplanktons. Kwa hiyo wakati anakula, anakula kwa mtindo wa kufungua mdomo, anavuta maji, anachuja chakula, maji yanapita mashavuni, chakula chake anakula.
Mhm.
Kwa hiyo wakati anatembea, wakati anakula anatembea kwa mwendo mdogo. Hiyo fursa sisi binadamu tunaitumia kujifurahisha.
Mm.
Tunamwangalia. Kwa yule ambaye hawezi kuogelea, hata akikaa juu unaweza ukamuona vizuri tu, kwa sababu anakuwa anaogelea on the surface tunaita.
Oh.
Waga anaogelea pale, anaogelea. Lakini kwa
Huyo haliwi na yuko mmoja au ana
haliwi kwa kwetu sisi, unajua Tanzania tuna rasilimali nyingi ambazo Mungu ametubariki.
Mm.
Kuna mataifa ambayo wao wenyewe wanakula kila kitu, siwezi kuyataja, walikuwa wanawala.
Mhm.
Lakini sasa huyu samaki kwanza ni miongoni mwa viumbe ambao wako hatarini kutoweka. Katika kipindi cha miaka 50 iliyopita, zaidi ya 50% ya samaki wamepotea. Wamepotea sana kwa sababu ya mahitaji kwenye zile nchi za mashariki ya mbali kule.
Mm.
Walikuwa wanawatumia yale maini yao, wanatumia kama mafuta kukarafati vyombo, lakini madawa na vitu vingine. Sisi kwetu hatuli kabisa, Tanzania hatuli. Hatuli kwa sababu content, muscle tissue zake zina water content kubwa. Kwa hiyo ni non palatable. Hata ukila hanogi, sijui inaeleweka.
Ehe.
Kitisho kikubwa ambacho anacho ni bycatch. Wakati wavuvi wanazungusha nyavu kumvua, kuna wakati naye anakuwa yuko katikati.
Aha.
Kwa hiyo ndio tunayo majeraha, na popote wengi kwetu wana majeraha. Lakini kwa kiasi kikubwa sana ni kivutio kikubwa sana cha watalii, na tunataka kila Mtanzania aje aonje hii fursa.
Papa Potwe.
Papapotwe. Hata
Kevin, yani nimepata tu ile picha ya kuwepo kwenye maji afu unamuona Papa Potwe huyo.
ndio
Yeah, twende Mafia, twende Mafia.
Twende Mafia, twende Mafia. Tarehe 28.
tarehe 28. Sasa hilo nimesema jambo moja.
Yeah.
Kuna jambo hakuna maeneo mengine pia. Ukifika, tunasema ukishakuja Mafia, mkuu wa wilaya amesema hapa, kwako wewe unafikiri ni kisiwa kimoja. Sisi kuna kisiwa kikubwa ambacho kinaitwa Mafia na visiwa vingine ambavyo viko pembezoni.
Mm.
Sasa vile visiwa vingine vyote vinatoa fursa nzuri tu ya utalii, sambamba na hifadhi ya bahari Mafia. Hifadhi ya kwanza ya bahari Tanzania imeanzishwa mwaka 94. Ukija ndani ya hifadhi ya bahari unaweza kufanya utalii wa kuogelea, kwa maana ya kufanya snorkeling kwenye mandhari nzuri chini ya bahari ambazo zina matumbawe na samaki aina mbalimbali zaidi ya 500 zipo pale.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa wale wataalamu wa kufanya scuba diving tunatoa hizo fursa, lakini pia beach party.
Mhm.
Hapo watu wa Dar es Salaam mnahangaika na kwenda hizi sehemu ambazo hazina vivutio.
Tushazichoka alafu unajua eh?
Beach party.
Sisi katikati ya bahari wakati maji yametoka tuna mafungu ya mchanga ambapo tunakwenda for 3 hours, 4 hours ku have fun pale.
Kwa hiyo mnaweza mkaa.
Kama mnaondoka na sabufa zenu, mnaweka mziki, mna party vizuri tu. Lakini sambamba na hiyo tuna maeneo ya kihistoria. Tuna miji ya kale tangu karne ya 11, tuna viumbe adimu ambao samaki mtu nguva, Mafia yupo, watu wanasema. Tuna kasa, kuna na vivutio vingine ambavyo kadhaa wa kadhaa ambavyo vinapatikana kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Mafia na wilaya ya Mafia kwa ujumla.
Mm.